Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu ndani ya meza ya kispoti. Hapa ndipo mahali pekee pa kupeana habari moto moto za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni taarifa kwa umma ambayo imetoka ndani ya klabu ya Simba, ambapo inahusiana na ile taarifa ambayo ilitolewa na shirikisho la mpira wa miguu TFF kuhusiana na sakata la Simba kufungiwa kusajili kutokana na kudaiwa na timu ambayo alikuwa akiichezea Pape Ousmane Sakho ya kule nchini Senegali kwa madai ya kuwa hawajapata gawio lao katika mauzo yaliyofanywa dhidi ya Quevilly Rouen iliyopo kule nchini Ufaransa na Simba Sports Club. Basi hapa kuna taarifa ambayo nao Simba wamejibu taarifa hiyo kwa kuweza kuweka mambo sawasawa. Taarifa inasema kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kuwajulisha umma kuwa ilimuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho kwa klabu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa mwezi Agosti mwaka 2023. Makubaliano ya malipo ni ya awamu mbili. Malipo ya awamu ya kwanza 50% yalilipwa tarehe 2 Oktoba mwaka 2023 na klabu ya Simba ilikuwa inasubiri awamu ya pili ili kuilipa 15% ya mauzo kwa klabu ya Teungueth ya Senegal. Klabu ya Simba inakiri kuwa kulikuwa hakuna mawasiliano ya karibu na klabu ya Teungueth ya Senegal yaliyopelekea kadhia hii. Hata hivyo, klabu ya Simba inapenda kuwajulisha umma kuwa iko mbioni kukamilisha malipo hayo hivi punde. Klabu ya Simba itaendelea kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo imekuwa ikifanya. Imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 23 Novemba mwaka 2023. Haya ndiyo ambayo yamejiri ndani ya klabu ya Simba kwa kuweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kile ambacho kimeelezwa na TFF kwa kuweza kuwafungia kusajili usajili wa ndani, lakini pia FIFA kuweza kuwafungia kusajili kimataifa. Basi sisi kama wana Steam TV tunakuletea habari hii na tunawatakia kila laheri Simba Sports Club waweze kulimaliza vyema jambo hili ili waweze kuendelea katika ubora wao. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zinazojiri ndani ya Steam TV. Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa